Nasema walimwengu watakunyima vyote, lakini hawawezi kukunyima maneno. Lakini pia hawa walimwengu huwa hawakosi la kusema kwenye jambo lolote, au ndio walimwengu. Mimi naitwa Samboy Presenter, ukiniita kidonge cha maumivu unakuwa hujakosea. So leo mimi nipo na story ambayo inamhusu Juma Jux Mkambala. Ehe, huyo hapo tunafahamu kwamba ni mzazi mwenzie na bidada kutokea pale nchini Nigeria anayekwenda kwa jina la Priscilla. So hawa wawili hawa bwana wamefanikiwa kupata mtoto hivi karibuni, na mtoto wao wanakwenda kwa jina la Prince Rakimu Ayomide Mkambala, si ndio hivyo? Sasa wana story ambayo inazidi kuwa trending kidogo, lakini pia watu wanajaribu kuizungumzia kwa namna yake. Ni historia ya Jux ambako amepata mtoto, lakini tunafahamu Jux alifunga ndoa before na ilikuwa ni kama mwezi wa tano hivi kuelekea mwezi wa sita. So Jux alikuwa amefunga ndoa, na kwenye ndoa watu wengi wanasema hawakuona tumbo la Priscilla kwamba lilikuwa ni kubwa kiasi hicho. Na baada ya ndoa tulikaa miezi kadhaa mbele, ndipo Jux akaposti picha zake yeye na Priscilla wakiwa wapo sehemu fulani hivi, alafu Priscilla ana tumbo kubwa, inamaanisha na ujauzito. And then tukakaa tena kidogo, baadaye ndipo tukakutana na message, tukakutana na picha zingine ambazo pia Jux ameziposti mtandaoni akisema kwamba tayari amepata mtoto, lakini pia Priscilla mwenyewe alishare kupitia stori zake za Instagram, lakini pia na kuposti picha za mtoto wake ambaye alimpata, na sisi tunaombea mema, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Lakini pia watu wako wanajiuliza, je, muda huu ambao umepata mtoto na kutokea mpaka kwenye harusi, je, ilikuwaje mimba isionekane kwenye harusi alafu mimba ije kuonekana huku baadaye ambako kama wameshtukizwa, yani mashabiki wa Jux kama wameshtukizwa hivi kwenye hili tukio, maana ni muda mchache tu umefanyika chapchapo, alafu Bi Priscilla bwana amekuwa na ujauzito na ameweza kujifungua tena, hajajifungua katika nchi ya Tanzania wala Nigeria, ameenda kujifungulia huko Canada. Na sisi kwamba anajifungua Juma Jux of course akuwepo kwa sababu ya visa. Juma Jux mwenyewe alitolea maelezo swala hilo. So hilo ni jambo ambalo watu wengi pia wanajiuliza, lakini pia wanajiuliza pia kwenye harusi ya Nandy, mbona Nandy alikuwa na ujauzito wa Kenaya na kwenye harusi yake pia anafanya sherehe watu wengi waliona. Baada ya hapo Nandy akapata mtoto. Sasa imekuwaje kwa Priscilla? Au ni kama amepandikiza hivi mbegu alafu amepata mtoto and then amejifungua mapema. So mimi kwa upande wangu bwana, naona kama kuna namna fulani tumechezewa, lakini sio kitu ambacho tunahitaji sisi kukidoubt sana, kwa sababu hayo ni maisha ya Juma Jux, mwanamuziki huyo ambaye anafanya vizuri sana, na ni namna yeye ambavyo anaweza sasa kutoka hadharani na kuzungumza mbele za watu kwamba imekuwaje namna hii na hii na hii, ama imekuwaje mara ya kwanza mimba haikujionyesha, imefika kujionyesha baadaye. So ni kitu ambacho labda Juma Jux mwenyewe ndo anaweza kukizungumzia sana, ila sisi tubaki na doubt tu kwamba hivi wewe unadhani kwamba hii mimba imekuwa ya muda mfupi sana au hii mimba imekuwaje? Maana kwenye harusi hatukuona dalili za ujauzito na baadaye tumekuja kuona. So hii mimba imekuwa ya kiaje kiaje? So onyesha comment yako hapo tujue, je, wewe unafikiria kama mimi ninavyofikiria ama wewe una mtazamo gani kupitia Jux kupata mtoto, kwa sababu tunafahamu pia Jux alikuwa na mahusiano before, kabla ya kuwa na Priscilla na kubahatika kupata mtoto na Vanessa Mdee ambaye sasa hivi Vanessa na watoto wengi, yuko na Rotimi shemeji yetu pale kutoka Nigeria. So sasa hivi Jux amebahatika kupata mtoto na ni kitu kizuri, kwa sababu kila msanii ana ndoto ya kuwa na watoto, na wasanii wengi au watu maarufu wengi wanatazamwa na wanajamii ili kuwa kama kioo chao. So ukipata mtoto kwao pia inakuwa ni faraja, lakini pia wanakuweka katika sehemu ambayo hauna matatizo fulani ya kiafya. So mimi namaliza hivyo, naitwa Samboy Presenter, kidonge cha maumivu, lakini usisahau tukutane kwenye comment pale, lakini pia usisahau kusubscribe my channel kwa sababu ni muhimu sana. Tunakutana hapa kila siku na mimi nitakuwa nakuletea story na kusogezea story za moto kila siku, so don't forget it.